Na ni time ya ndani ya 18 tunaanzia Mkwakwani jana. Wananchi walishine. Yanga 2 Azam 0.
Nadhani hicho nataka niwasikilize wachambuzi kwa sababu wao unajua kuna baadhi ya watu unajua hatukuangalia ile game wakati tuko South Africa, lakini tumeiona.
Hata kipindi cha pili ukoona.
Kama umeiona anza wewe. Kama umeona anza wewe.
Tumeiona. Mnataka nianze ili mpate pa kutokea. Mimi nataka niwasikilize mniambie.
Chagua Oscar Edo, nani aanze?
Oscar. Si hakuwepo muda wote, alikuwa anajifanya eti anaingia kwa segment. Ndio umeajiriwa hivyo na Diamond. Eti nitaingia kwenye michezo. Wewe unatakiwa uanze kusaga la lumba kuanzia saa 11.
Wewe ulikuwepo hapa kazini wiki nzima hii.
Sasa hiyo si na wewe utasafiri kwenda Marekani. Unatafuta pa kunimaliza.
Mwenzio nilisali moja, wewe wiki nzima na hajalalamika.
Nadhani ilikuwa ni mechi nzuri sana kwa pande zote mbili, na kujaribu kutazama Young Africans walikuwa wazuri sana offensively. Yanga ameshambulia sana kwenye game ya jana, lakini Azam walikuwa wazuri sana defensively, pamoja na kuja kuconcede magoli mawili dakika za jioni, lakini Azam walifanya kazi kubwa sana ya kuzuia na Yanga walikuwa na shughuli kubwa sana ya kushambulia. Kwa hiyo zilikuwa ni timu mbili ambazo zinacheza kwenye style tofauti, na mimi niliwaelewa sana Yanga. Kwenye pre-season Azam inaonekana ni timu ambayo ukifunga magoli mengi mapema zaidi wanaweza wakatoa timu uwanjani. Kwa hiyo Yanga alikuwa anajaribu pengine ku buy time dakika za mwisho amfunge goli mbili mechi imalizike. Lakini kiukweli ukijaribu kutazama jana, ni Azam ambayo inakukatisha tamaa. Baada ya kufanya usajili mzuri sana na wamekwenda kwenye pre-season, nikitazama kwa kile nilichokiona jana, unaweza ukafikiri Azam walijitoa tu kutoka Azam Complex kule Chamazi na wakaenda Tanga. Kwa kutazama mechi ya jana, huoni utofauti mkubwa wa timu ambayo imesajili quality players, imepata muda wa kutosha wa kwenda pre-season na kile ambacho kilionekana. So to me, sikuona kama Azam walienda Tunisia kwa kile nilichokiona jana. Ni kama watu ambao walitoka pale Chamazi Azam Complex wakaenda Tanga na wakaenda kufungwa tena ni Young Africans.
Wakati niko hapa ile game second half tumeangalia mimi na Oscar kijiweni kwetu. Wakati tuko hapa tulikuwa tunasikia malalamiko ya first half ambayo hatukuiona. Kama mpira ulikuwa ni rafu sana. Azam ulikuwa wamekamia rafu rafu. Katika second half ambayo nimeiona hata kucheza rafu Azam walikuwa wamechoka kwa sababu it was all Yanga. Yanga walionekana bora katika vitu viwili. Wakiwa na mpira, huyu kocha wao sasa hivi tofauti kidogo na Nabi, wana kasi, yani wanataki kwa kasi. Wanafungua, wanakimbia kuelekea kwenye lango la adui mara kibao na wakakosa mabao ambayo ya wazi. Mmoja wapo alikosa yule Ngushi 1 against 1, Musonda akakosa, Musonda mwingine kavuta mpira mrefu wakati alikuwa anatazama tu na kipa.
Crispin.
Yani hizo wangeweza kufunga mabao rahisi kuliko hata bao waliofunga Aziz Ki. Hiyo walikuwa wakiwa na mpira. Wakiwa hawana mpira, Yanga walikuwa kila mpira unapodunda wapo. Kila mtu Azam akiwa mmoja wameenda wawili watatu. Huwezi kumuona eti Fei amerelax, anakokota, anaangalia. Huwezi kumuona sijui Akaminko amerelax. Nikamwambia Oscar, hawa jamaa wana energy sana. Yaani Yanga kwanza wako fit. Unajua achilia talents. Talents zipo upande wote. Lakini mimi siku hizi mpira naangalia sana kwenye fitness. Jinsi ambavyo waliwakimbiza Azam second half, Azam hawakumatch kabisa. Achilia goli la kwanza, ni individual brilliance ya Aziz Ki. Huyu Max anacheza vizuri sana ule upande wa kushoto. Anajua sana mpira yule Max.
Si niliwaambia?
Lakini Aziz Ki jinsi ile moment of brilliance aliyoitoa, yule ndo Aziz Ki ambaye Yanga alimchukua kutoka Asiki. Aswa.
Ndio huyu tulikuwa tunamtaka.
Ndio huyu sasa. Sio yule Baba Levo anayetulazimishia.
Kaamka.
Alafu zile zote hesabu, yani nazo zimeenda kutia kasi. Mabao yote mfungo watu wanatoka kwenye benchi.
Sawa.
Mzize kwanza kabla hata ile bao alofunga alikosa shuti moja aligonga besela la hatari, akafunga jingine. Lakini ukiangalia kwa nini nasema Yanga it was all over Yanga. Mpira wenyewe umeishia kwa Max. Yaani kama dakika zingeongezwa Yanga walikuwa na uwezo wa kufunga bao la tatu kuliko hata Azam kufunga bao moja. Diarra alikuwa yuko likizo. Why? The level of fitness ya Yanga iko juu. Alafu kocha anajua nini anachokitaka kutoka kwa wachezaji wake.
Nadhani kuna kitu tunapaswa kubadilisha mentality. Wenzetu Ulaya na Marekani wakienda pre-season nje ya mataifa yao, nje ya viwanja vyao, wanakwenda zaidi kwa sababu za kibiashara.
Kwenda kutanua masoko, kutengeneza mashabiki na kwenda kufanya biashara. Unajua, ukijaribu kutazama siku za hivi karibuni, those days tulikuwa tunasema kwamba timu zetu zinasafiri zinaenda kufuata facilities. Lakini unajaribu kutazama miaka ya hivi karibuni, hizi timu ambazo zinakwenda nje kwenda kutafuta facilities nzuri, wakirudi hapa ndani ubingwa uko pale Avic Town. Kwa hiyo kwa sababu hakuna mashabiki wa Azam Tunisia, hakuna mashabiki wa Simba Uturuki, unaweza ukatengeneza pre-season nzuri sana ukiwa hapa hapa nyumbani. So to me, unajaribu kutazama vitu vingine ni kama unaingia unnecessary cost kwa kuitoa timu kuipeleka nje, inaenda inaweka kambi, inarudi hapa, hauoni tofauti ya kitu ambacho kimefanyika na haujatengeneza mashabiki wa kutosha. Kwa mfano, mashabiki wa timu zetu za Tanzania karibu 95% wako hapa hapa nyumbani. Walioko nje ni Watanzania ambao wako nje na wachache sana ambao wanafuatilia baadhi ya wachezaji wao ambao ni wa kimataifa wanacheza hapa nyumbani. Unaweza uka draw pre-season ya wiki zako 4, mikoa zako mitatu minne hapa hapa Tanzania, na ukapata pre-season nzuri tu kuliko kutoka kwenda. Unajua, mimi najaribu kutazama hizi timu zetu, niliona Simba ambao msimu uliopita walikuwa na pre-season nyingi, yani kila break walikuwa mara wako Dubai, mara wameenda Misri, wamerudi hapa. Ukienda uwanjani, yani huoni kwamba hao wana kitu walikifuata Misri, hao wana kitu wamekipata kutoka Tunisia. Kumbe unaweza ukakaa hapa, hizo facilities wanazozifuata ni zipi sasa?
Yeah, sasa
Gym hapa, gym tunazo, viwanja vya kufanyia mazoezi vipo, yani wanafuata nini nje?
yes.
Wanabadilisha mazingira.
Mimi nilikuwa nataka nimwambie Oscar hilo Adela. Moja kati ya timu sifa au faida za timu kwenda nje ni kubadilisha kwanza hali ya hewa. Unajua hizi timu zetu zinaenda kucheza kimataifa pia. Imekuwa sasa timu ikienda nchi ambazo zina joto sana, umeelewa vizuri, tunashindwa kufanya vizuri kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo. So ni vyema Oscar angeniambia kwamba kama tunawapeleka timu nje, tupeleke timu kutokana na hizo hali za hewa, kwamba waenda kukutana na hali za hewa ambayo ni tofauti na hali ya hewa yetu hapa Tanzania. Tumeona tulienda ni wapi kule kulikuwa na baridi sana, timu watu wamejikunyata kwenye benchi hivi, hata mtu ukimuita miguu imeganda. Sijui kama unanielewa vizuri. So ni vyema pia wachezaji wakitoka pia unawapa exposure pia.
Iko hivi, sio kweli hicho ambacho Baba Levo anajaribu kukijenga na watu wengi wanakizungumza. Mwili wa mwanadamu kuadapt kwenye hali ya hewa mpya unaenda zaidi ya siku 10. So leo hii ukiondoka ukienda sehemu yenye baridi ukafanya camp kule, baada ya kutoka kule unakuja kucheza Dar,
Ambayo mazingira ni tofauti.
unanielewa? Unatoka unaenda Dodoma, unacheza ligi kuu hapa. Kesho yake tukikuchukua mwezi unaokuja tukikupeleka Misri na hali ikiwa imebadilika kule, unahitaji masaa mengi sana kuweza kuadjust kwenye ile hali.
Lakini Adela.
Ndio maana nasemaje sio kweli. Ndio maana kwa mfano, ngoja nikupe mfano kwenye Premier League. Manchester City katika viwanja vyake vyote walivyokuwa navyo, wana uwanja mmoja ambao ni indoor. Ule uwanja unatumika mahususi kwenye kucontrol temperature. Wakiwa wanataka kwenda kucheza Dubai, wakati wana train wanatumia karibu siku 10 kutrain kwenye ule uwanja, wanaweka nyuzi joto pale zinazopatikana Dubai. Wa train kwa muda mrefu so that wakilandi Dubai ni hali ya hewa ile ile walioizoea. Kwa hiyo sio issue ya siku mbili kwamba ukienda pre-season sehemu yenye baridi.
Sasa ni pre-season gani ambao watu wanaendaga siku mbili?
Sikiliza, okay, Simba ameenda pre-season,
Ambacho tunachokibisha ni nini?
ngoja nimpe mfano hivi.
Watu wameenda wiki 4. Wiki 4 ni siku 28.
Aya, Simba kaenda, ngoja tuchukulie za Baba Levo anazosema. Wameenda wiki 4 hizo hizo anazosema Uturuki. Sawa? Uturuki kule wana baridi kwa sababu baadaye Simba wanaweza wakaja kucheza na Ahli iko Misri, ambako nako pia kuna baridi, si ndio? Simba wamerudi saizi. Wako Tanzania hapa.
Hapo hapo waliporudi.
Huko Misri waende baada ya miezi miwili hali ya hewa kule kaweke.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na Tulia Trust.